Mimi naitwa Masudi Hamadi Salim, ni naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa wilaya ya Wete wa Chama cha Wananchi CUF. Chama cha Wananchi CUF, naomba niwaambie wanajamii wote, wanachama wote kwamba Chama cha Wananchi CUF kipo imara na tusisikie propaganda za kwamba Chama cha Wananchi CUF kimekufa. Chama cha Wananchi CUF hakijafa, bado kipo hai, ila tu kinaendeleza ile sera ya kwamba walioondoka ni wale wanafiki ambao tulikuwa tunawaombea dua kwamba Mwenyezi Mungu tujalie ili tuweze kupata serikali yetu ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar mpaka wanafiki wote watoke kwenye chama. Kwa hiyo walioondoka ni wanafiki kwa sababu ni dua ambazo tulikuwa tunaziomba sisi wenyewe kama wana Chama cha Wananchi CUF. Na lakini pia naomba niwaambie wananchi kwamba Mheshimiwa Profesa Lipumba yupo na amekuja Pemba kwa ajili ya kuendeleza kuambia wananchi kwamba chama kipo, na amewaambia maneno mengi kwamba chama kipo, cha msingi ni kujiandaa tu na kuweza kuendeleza kutetea majimbo yetu 18 ya Pemba kama ilivyo kawaida, ili kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Wananchi CUF kama ilivyokuwa mwanzo.
Na unadhani itawezekana? Kwa sababu tunafahamu kwamba majimbo 18 mlifanikiwa kuyapata 2015. Unadhani hali itakuwaje kuelekea kwenye uchaguzi mwaka huu?
Mimi kwa uzoefu wangu ambao nimeingia kwenye chama naamini kwamba majimbo tutayapata kwa sababu Chama cha Wananchi CUF kipo na kwenye mioyo ya wananchi ambao wako ndani kipo Chama cha Wananchi CUF, lakini ilichowapoteza ni ile propaganda ambayo walikuwa wanaipiga kiongozi Maalim Seif kwamba Chama cha Wananchi kimekufa. Jamani, Chama cha Wananchi hakijafa. Chama cha Wananchi kipo hai na kwa uwezo wa Mungu tunao tamaa kubwa ya kuweza kuchukua serikali ya umoja wa kitaifa kuweza kuiongoza, na mara hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwaka 2020 Chama cha Wananchi CUF kina matumaini ya kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa chini ya viongozi wake imara ambao watachaguliwa na Chama cha Wananchi CUF.
Mimi naitwa Masudi Ali Salum, unasema Masudi Bankwe. Mimi ni mzaliwa wa Wete hapa Pemba, lakini nazungumza unachozungumzia kwamba ujio wa mheshimiwa mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba, sisi tumefurahi sana, kwanza kuja kuongeza nguvu pamoja na timu aliyotuma mwanzo kufika Pemba. Hii ni kuongeza nguvu kwamba chama cha CUF kipo na kipo hasa kwa nguvu, na watu walikuwa hawajajua kwamba chama hichi, manake nirudi nyuma kidogo, kuna watu waliwababaisha kuambia hichi chama kimeondoka, hakipo tena, kwa hivyo ni CT, lakini chama cha wananchi CUF hawakurudisha kadi za CUF. Watu waliziwa, walijua chama cha wananchi CUF ndio chama cha Zanzibar, hususan kwa hapa Pemba. Kwa hivyo wananchi kwanza hawakurudisha kadi zao, wanazo, na walikuwa hawana walipewa kadi hizi na wakapokea, na vijana tukawapa kadi hizi za chama cha wananchi CUF, wala hakuna matatizo yoyote, na wametukubali chama kama kipo, na nguvu zote za hapa Pemba zipo, nguvu za Dar es Salaam pamoja na Unguja zipo, na matawi tukafungua, na kama mnavyoona Limbani, Kizimbani, Mnyonge Jengi, yani chama kimefufuka kwa nguvu vibaya sana, na ni bado chama chafufuka sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi